Mambo vipi mwanamichezo, popote pale ambapo ulipo, kama bado tu hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi una nafasi ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa kubwa zaidi ambalo tunaliangazia leo hii, tunakwenda kuangazia sakata la Simba Sports Club pamoja na mchezaji wa Young Africans Damaro. Tunafahamu kabisa katika kipindi kile cha kuelekea mchezo wa dabi Simba dhidi ya Young Africans pale visiwani Zanzibar, kulikuwa kuna taarifa zikizagaa mitandaoni kwamba Simba huenda wakagomea dabi, Simba wakiuliza kuhusiana na uhalali wa uraia wa mchezaji Damaro ambaye anacheza katika kikosi hicho cha Young Africans. Sasa ishu hii ipo serious katika namna moja ama nyingine, ambapo iko hivi: wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamefungua kesi katika TFF katika hadhi ya haki za wachezaji. Lengo hasa wanataka kuhoji na kujua uhalali wa mchezaji Damaro. Inafahamika kabisa kwamba alipokuwa Singida Black Stars ilitoka taarifa kwamba aliomba uraia wa Tanzania na akapatiwa. Sasa taarifa zinaeleza kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamegundua kama kuna makosa kati ya Damaro na Young Africans ambayo yamefanyika, ambapo makosa waliogundua ni kwamba Damaro aliomba uraia wa Tanzania, anafahamika kama Mtanzania na hata alivyosajiliwa na Young Africans kutokea Singida Black Stars kwenda Young Africans alisajiliwa kama Mtanzania, lakini taarifa zinaeleza kwamba FIFA hatambuliki kama Mtanzania, anamtambulika kama mchezaji wa huko nchini kwao ambako alikotokea, na hilo ni ambalo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamelinoti na kugundua kwamba ni kosa, kwani ilipaswa Young Africans wafuatilie na waweze kubadilisha utaratibu wa kila kitu kuanzia TFF wamsajili kama ni Mtanzania, lakini pia hata FIFA nao pia wamsajili kama ni Mtanzania. Hivyo usajili wa Damaro unaonekana kwa hapa Tanzania ni Mtanzania, lakini FIFA hafahamiki kama ni Mtanzania, kitu ambacho wekundu hao Msimbazi Simba Sports Club wamebaki njia panda na wakitaka kufahamu kwamba je, kuna uhalali wa kwamba Damaro ni Mtanzania ama ni mtu wa taifa gani, na iwapo kanuni zinaeleza wazi kabisa kwamba kama kuna kosa limefanyika la design kama hiyo, basi huenda waliomtumia mchezaji huyo, nazungumzia Young Africans, wakakatwa alama katika mechi zote ambazo amecheza Damaro katika namna moja ama nyingine. Hiyo ndo changamoto ambayo wananchi Young Africans huenda wakaikabili iwapo Simba wataweza kushinda kesi hii. Taarifa zinaeleza kwamba mwanasheria wa Simba Sports Club tayari amekwisha kupeleka malalamiko hayo TFF na tayari wamekwisha kufanya kikao na kinachosubiriwa tu ni majibu kwamba Damaro ni mchezaji wa Tanzania ama ni mchezaji wa nje. Ndio kitu ambacho wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club wana kisubiri katika namna moja ama nyingine. Mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Mashambo Media popote pale ambapo ulipo, ambaye tayari umekwisha kuyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yangu. Nikukumbushe sana tu kama bado hujafanya hivyo, basi unayo nafasi ya kuweza tu kufanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo, na siku nyingine ni kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Digital pamoja na Mashambo Media.